Eldoret hakuna tofauti, kwani uchumi wa Kenya wanasema unakeketa matumbo, na siku hii wanasema wanangoja, wamekaa kitako kuona iwapo wale ambao waliwatuma kwenye lile jumba la bunge watawawakilisha na kuhakikisha kwamba yale ambayo waliwatuma wanaenda kuwakilisha kilio chao, kwani kila kitu kimeweza kupanda bei kufikia sasa zile bidhaa muhimu ambazo Wakenya wananunua bei ghali sana. Wache tusikize kutoka kwa wenyewe Mashirima bila kupoteza wakati. Ninaye Sheikh, ukisonga hapa, pengine maoni yako ni yapi leo iwapo wajumbe wanarudi katika bunge kuangalia mambo na ushuru siku ya leo?
Kwa hakika wabunge tumewachagua kwenda kutuwakilisha, hatukuwachagua kwenda kuwa na mirengo. Kwa hivyo tungaliwaomba wabunge lile pendekezo la Mheshimiwa Rais kupunguza 8% waliangalie kwa undani, na Mheshimiwa Rais alizungumza wazi, watoe pendekezo lingine na wawe na ghera, wawe na uchungu ya nchi yao, wasiende kwa misingi ya vyama. Waangalie namna gani watawaokoa Wakenya, wasiangalie matumbo yao. Na iko njia nyingi ya kupunguza gharama. Tumeona kama wanasiasa wamekuwa wengi katika wanavyotuwakilisha. Mfano wa bunge 349 ni kiwango kikubwa sana. Kwa nini kama kweli wanataka kuikomboa nchi, kwa nini wasiweke vichwa vyao wakarudisha ile idadi? Waswahili wana msemo, panya wengi hawachimbi shimo. Wakitaka kuijenga nchi kisawasawa, wawe idadi ndogo, lakini maono yao yawe makubwa. Kwa hakika hili la VAT kuondoshwa ama kubaki katika 8%, hili ni jambo muhimu, wabunge waliangalie kwa uchungu ya nchi yao, na namna gani tutainua nchi yetu tukufu ya Kenya.
Naam. Mashirima, kuna mwanadada hapa, pengine maoni yako ni yapi leo wabunge wakienda kupunguza ama wapandishe ushuru?
Ningependa wapunguze kwa VAT, wapunguze sababu moja imetu kwa idara yenye tuko car wash, magari haikuji tena sababu ya hiyo VAT imetuadhiri sana, ndivyo.
Okay, asante. Kuna jamaa mmoja hapa, kijana, maoni yako ni yapi leo?
Kwanza kabisa sisi kama wananchi hatuna imani na wabunge wetu. Kile ambao wabunge wameenda kufanya ni kwamba wameenda kuchukua tu kikombe cha chai, wameenda kujiburudisha, na sisi wananchi ambao tuko mashinani hatuna imani na wao na hatuna furaha hata kidogo. Kitu tu ambayo tunasimamia ni kwamba rais aendelee tu kushikilia yule msimamo ya kukata VAT ije katika 8%. Na pili, kama wananchi tumesikia wananchi wengi wanasema wako na pendekezo kwamba naibu ya magavana, naibu ya maspika watolewe wote ili wapunguzwe, hata wale wakilishi akina mama pia. Tunaomba sana watolewe wote ili sisi kama wananchi tuishi kwa amani na bei ya bidhaa isipande juu. So hiyo ni pendekezo yangu.
Asante. Wewe ulikuwa mwanasiasa kitambo, maoni yako ni yapi leo wabunge wakienda kuangalia swala hili la pengine ushuru?
Nimekaa nchi tangu ukoloni, nilizaliwa 58, 1958. Na hii ni sera ya slavery. Tumeuziwa wa China. Kenya kila mwaka inalipa 47 billion. Sasa hii ni tunalipa deni ya wa Chinese ambapo hatukuhusishwa wakienda kuomba madeni. Kwa hivyo to tax worldwide petrol fuel because inakuza life ya kila mtu ni zero rated because itakuza uchumi. Kusalisha nchi si kutax raia. Wanataka vitu kubwa kubwa kama magari ya viongozi, kama ya wanyanyasaji hii makampuni kubwa kubwa the multinationals, because wamekuja nchini alafu wanashikana na wabunge na viongozi kubwa kubwa mabwenyenye, alafu hawatoi kodi taxation. KRA wamekubaliana na bwenyenye na viongozi serikalini kunyanyasa common man, mtu ya kutembea na kinyera, mtu ya kula turungi, tena unaongezea fuel, hata pikipiki hakuna kwa sababu anaongeza 100 bali ya 20 bob. Why? Hata mayai ya kuku, kama umekataa kula kuku, kwa nini unakula mayai? Kwa hivyo mimi kama mzee siwezi fika nyumbani alafu nichukue chupa ya mtoto yenye iko maziwa kwa sababu mama hajasonga nikule. Hii ni kama wanawacha vitu kubwa kubwa wanakuja kukula mashinani vitu.
Uko na imani leo kwamba wabunge leo wataweza pitisha hii ama ni ile kama kawaida yao?
Kwa sababu nchi hii viongozi wakifika State House ni kama wamefika kwa Yesu mbinguni. Kwa hivyo wamekula chai yenye hakuna mercury. Kwa hivyo labda kama Mungu Wa Israeli atakuwa katika bunge, na naomba ile mtu ataomba aombe wapate roho ya Mungu ili wasitax mwananchi. Ya Kaisari iende kwa Kaisari, ya Mungu irudi kwa Mungu. Wawe na imani, wasitumie jina la Mungu kuombea wabunge ambapo watatunyanyasa baadaye. Alhamisi tutakuwa na macho kama mbunge yangu Janet na wabunge wa Uasin Gishu hii wataenda kinyume, tutasaini 1,000 kila county, kila sub county watolewe, tufanye upya uchaguzi.
Asante, asante sana. Mashirima, ninaye waziri wa kaunti ya Elgeyo Marakwet. Pia nimeweza kuona nyinyi mna uoga fulani kwamba pesa zimeweza kupunguzwa na miradi ambayo mlikuwa mmefanya pia imeweza kukatwa kwa pengine nusu. Hali ikoje? Sekunde moja.
Asante, asante sana Wanyama. Kwanza ni mara mbili. Tukiangalia sisi kama Elgeyo Marakwet, wanasema katika ile pendekezo kuwa 9 billion itaweza kupunguzwa kutoka counties. Sisi kama Elgeyo Marakwet tunapata ile kiwango kidogo sana, 3.5 billion. Na ukiangalia kama hata kwa sasa hatuwezi lipa wafanyikazi, hatuwezi fanya maendeleo ya kutosha. Na ukiangalia hata kata ile mipango zetu ambayo tulikuwa tumeziweka kutoka mwaka ile ingine iliyopita, tulikuwa tumepanga maneno ya mwaka huu na tumetengeneza BQ zote. Tulikuwa tunasema by December, January sisi tumemaliza kazi, ni kwenda kujadiliana na wakazi tupange ya zile miaka zingine. Lakini sasa tumerudi kwa ile inaitwa drawing board na tuweze kuadjust BQ zetu kwa sababu kila kitu imepanda. Kama ni miradi ya maji, pipes imepanda. Kama pipe ilikuwa 10,000, sasa ni 13,000. So inakuwa ni ngumu na wahurumia Wakenya sana. Asante.
Asante Mashirima. Hayo ndio baadhi ya maoni kutoka kwa wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu, na vile ulivyosikia wengi wana uchungu tu, wanasema kwamba serikali ama leo wabunge vile wanaendelea kwenye bunge wafanye kile ambacho wanaweza kuhakikisha kwamba kilio cha mwananchi wa kawaida kiwe kinasikizwa kwanza, ndiposa waweze kurejelea masuala mengine hapo baadaye, kwani hakuna yeyote aliye tayari pengine kuambiwa kwamba mafuta itapandishwa bei ama ushuru huu utawekwa kwa mafuta ili waweze kulipia zaidi. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu sina la ziada.